Mheshimiwa Naibu Waziri, halmashauri zetu katika mapato yake ya ndani tunatenga katika asilimia 60 na asilimia 40. Moja ya maeneo tunayoyapa kipaumbele ni sekta ya elimu.
Namna pekee ya kumlipa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwawezesha, kuwajengea miundombinu iliyo bora, kuhakikisha mnapata elimu bila ada, ni kwa kuhakikisha na ninyi mnasoma kwa bidii, mfaulu vizuri, mpate elimu iliyo bora ili baadaye na ninyi muweze kuja kulitumikia taifa. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu wa leo kwenu ninyi wanafunzi. Taifa linawategemea. Msifanye mchezo mnapokuwa shuleni. Wakati mkiwa shule ni kipindi cha kujenga kesho yenu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, shule ya sekondari ya wasichana Geita imejengwa kupitia mradi wa uboreshaji wa elimu ya sekondari, yani SEQUIP, katika kata ya Bomba Mbili iliyopo halmashauri ya mji wa Geita. Mheshimiwa Naibu Waziri, thamani ya mradi huu ni shilingi bilioni 4 na milioni 100.
Nimshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake mwingi ambao ameonyesha kwetu sisi mabinti, kutupa hii nafasi ya kupata shule nzuri mkoani Geita. Ingekuwa kama ni zamani tulitakiwa kwenda mikoa mingine kwa ajili ya kwenda kusoma, lakini katurahisishia, tunasoma mkoani, shule bora yenye majengo mazuri, yenye madarasa mazuri. Ameturahisishia mambo mengi sana kiasi kwamba tunashindwa kumshukuru, tuelezee yani kivipi. Imepewa vipaumbele vyote. Sisi kuwepo hapa kwanza tunajisikia bahati sana. Kwa kweli, kwa hilo ninamshukuru sana.
Kwa hiyo wasimamizi wote wakati wa kusimamia utekelezaji wa miradi hii ni vizuri mzingatie miongozo ile ambayo inatolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika ujenzi wa miradi hii.